Hello wapendwa, karibu tena kwenye channel yangu, na katika video hii tutaenda kuona jinsi ambavyo unaweza ukaondoa makunyanzi, mabaka kwenye uso wako, kama una weusi chini ya macho, kama ngozi yako haing'ai. Hapa namaanisha sawa, tunakuwa na ngozi nyeusi lakini unakuta hizo ngozi zinafifia, yani zimefifia, hazing'ai. Basi huu mchanganyiko utaenda kufanya ngozi yako ing'ae na uongeze mvuto kabisa kwenye uso wako. Kama ngozi yako haigrow, namaanisha kwamba kunakuwa na seli zilizokufa kwenye ngozi yako, basi zisababisha vidude vyeusi vyeusi, na hiyo vidude vyeusi vyeusi vinasababisha mabaka. Basi huu mchanganyiko utaifanya viondoke vyote na kuleta mvuto mpya kwenye uso wako. Karibu. Okay, kwenye huu mchanganyiko unahitaji dawa ya mswaki inaitwa Colgate. Unahitaji unga wa manjano au wanaita unga wa binzari, wengine wanaitwa binzari. Alafu mimi nimeweka kwenye hichi kifaa ili kusudi uweze kuona hii binzari inafananaje au unga wa manjano unafananaje. Unahitaji ndimu au limau. Alafu unahitaji kifaa cha kuchanganyia mchanganyiko wako, kibrush cha kupakia mchanganyiko wako kwenye uso wako, au unaweza kutumia kisponji tu cha kawaida. Alafu natumia tu kipande kimoja cha ndimu, kwa hiyo nahitaji maji kutoka kwenye hii ndimu yangu na nakamua vizuri kupata haya maji kutoka kwenye hii ndimu, ambapo natumia kipande kimoja. Naweka kidogo dawa ya mswaki, nachanganya maji ya ndimu kidogo tu, sio nyingi, kidogo. Alafu nitaweka unga wa binzari au unga wa manjano, nachanganya kwenye maji ya ndimu na kwenye dawa ya mswaki ya Colgate. Kwa hiyo unachanganya kwa pamoja, na hakikisha kwamba unachanganya vizuri, vinashikana. Yaani kila kitu kinashikana na kingine, mchanganyiko unakuwa mzuri sana. Alafu kumbuka kwamba hivi vitu vyote vinapatikana kwenye mazingira yako, kwenye nyumba yako. Unatumia binzari kupika, unatumia dawa mswaki kuswakia, unatumia ndimu kupikia. Kwa hiyo ndo mchanganyiko wetu, unachanganya vizuri na unakuwa unafanana kama hivyo. Okay, sasa tunakuja sehemu ya pili ya kupaka mchanganyiko kwenye uso wako. Kumbuka hii process nzima ina sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni kuchanganya vitu na kujua unachanganya nini. Sehemu ya pili ni kupaka kwenye uso wako, na sehemu ya tatu ni kuosha, kwa sababu kuosha kwenyewe inabidi ujue unaondoaje haya manjano kwenye uso wako ili kusudi kukwepa ile mikunjo kwenye uso wako. Kwa hiyo please, tafadhali angalia video hii mpaka mwisho ili kusudi uweze kupata kitu kilichokuwa kizima. Na kuhusu mchanganyiko, uchanganye yasiwe maji maji sana wala yasiwe mazito sana, kwa sababu ukifanya maji maji sana, kumbuka humo kuna ndimu itakudondokea kwenye macho, itakuwasha. Kwa hiyo inabidi uwe katikati, usiwe maji sana, usiwe mzito sana. Alafu watu wengine wao wanapaka sehemu tu wanayotaka iclear. Kwa mfano kama wana chunusi wanapaka sehemu ya chunusi tu au ya madoa tu, lakini paka uso mzima kama hivyo. Na huu mchanganyiko inabidi ukae nao dakika 15 kabla ya kuosha uso wako. Baada ya dakika 15 sasa yatakuwa mchanganyiko umekauka kwenye uso wako. Unahitaji kitambaa cha kuharibu, kitambaa ambacho kipo tayari kuharibiwa, kwa sababu haya ni manjano ndugu yangu, hayatoki kwenye kitambaa. Kwa hiyo kitambaa maalum pamoja na maji ya uvuguvugu, unakuwa unalowanisha kitambaa chako, unapangusa manjano kutoka kwenye uso wako. Na wakati unapangusa, upanguse ngozi ukiwa unaipeleka juu, usishushe chini. Tutakuja tuona video nyingine jinsi ya kupaka mafuta na jinsi ya kunawa uso kiukamilifu ili kusudi usije kuwa na makunyanzi kwenye uso wako. Kwa hiyo unakuwa unapangusa kwa kupandisha ngozi juu kama hivyo. Na kumbuka jamani, hapa hatufanyi mara moja, hata dawa zenyewe tunameza mpaka dozi tunaimaliza. Hapa hamna dozi, ila kwa ajili ya kutake care ngozi yako na uso wako inabidi ufanye mara kwa mara ili kusudi kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo fanya mara kwa mara, sio kufanya mara moja ukasema jamani, mimi makunyanzi ya kutoka, mimi mbona bado nina makovu, bwana haifanyi kazi. Hapana, fanya mara kwa mara ili kusudi kuweza kuona kama inafanya kazi kwako au haifanyi kazi kwako. Haya sasa, kwa hiyo unaweza ukamfanyia mme wako mara moja moja. Unaweza ukafanya mwenyewe, mama, dada, kaka, baba, anaweza akatumia mtu yoyote. Na matokeo ndo kama hivyo, nimeshanawa uso, nimeshapangusa uso wangu na kunawa. Basi.